Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nini maana ya nia na nia pahala pake ni wapi?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nia maana yake kilugha alqasdu walazmu, kukusudia na kuazimia. Hii ndio maana ya neno la nia kilugha. Ama kisheria, madhehebu manne ya Ahlu Sunna wal Jamaa, kila dhehebu limepata kuelezea kwa mujibu wake. Kwa mfano, Alhanafiya, madhehebu ya Al-Imam Abu Hanifa, wao wanasema nia kisheria qasdu taa wattaqarrubi ila Allahi taala fi ijadi lfi'li, ni kukusudia kufanya taa na kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuleta matendo. Almalikiya, madhehebu ya Alimamu Malik na wafuasi wake, wao wanasema qasdu lmukallafi alshay almamura bihi, nia kisheria maana yake yule aliyefaradhishiwa jambo kukusudia kwa yule aliyefaradhishiwa jambo na kuleta jambo ambalo amefaradhishiwa. Ashafiiya, madhehebu ya Imamu Shafii, wao wanasema qasdu shay'i muqtarinan bifi'lihi, nia kisheria maana yake kukusudia jambo kisha kukileta kwa vitendo. Na madhehebu ya Alhanabila, madhehebu ya wafuasi wa Imamu Ahmad ibn Hanbal, wao wanasema azmu lqalbi ala fi'li libada wattaqarrubi ila Allah, nia maana yake kisheria ni maazimio ya moyo kisha kukusudia kuleta matendo. Mpenzi mtazamaji, hii ndio maana ya nia kilugha na kisheria. Kilugha ni maazimio na makusudio, na kisheria nimepata kuwaelezea kwa mujibu wa madhehebu manne ya Ahlu Sunna wal Jamaa. Pahala pake nia, pahala pake ni moyoni. Hayo wameyasema takriban asilimia kubwa kabisa katika wana wa chuoni. Kwa haraka haraka katafute kitabu kinachoitwa Alhadiyatul Mardiya bisharhi wa adillati Almuqaddimati Alhadarmiya, ukurasa wa 27 tahta alhamish, utaona bingwa huyu anasema wa mahalluha alqalbu, na pahala pake ni moyoni. Kwa hivyo nia maana yake makusudio ya moyo na maazimio ya moyo, na pahala pake ni moyoni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.